Yes, mtazamaji wa Mwananchi Digital, tunaendelea kuletea dondoo muhimu zinazotokana na mzozo wa kivita kati ya Urusi na Ukraine ambao unaendelea kushika kasi hivi sasa kwa nchi hizi mbili kuendelea kurushiana makombora ya hapa na pale. Lakini tukielekea Moscow hii leo tunajuzwa ya kwamba Urusi leo siku ya Jumapili imeshambulia maeneo ya makazi ya mji wa pili kwa ukubwa nchini Ukraine, yani Kharkiv, kwa makombora ya balestiki na mabomu yenye nguvu na kuua takriban raia watano, maafisa wa Ukraine wamesema. Shambulio hilo limekuja saa chache baada ya kile kilichotajwa na mamlaka ya Urusi kuwa ni wimbi la mashambulizi yenye ndege zisizo na rubani dhidi ya vituo vya nishati kote Urusi pamoja na kiwanda cha kusafisha mafuta huko Moscow. Waziri wa mambo ya ndani Ihor Klymenko wa Ukraine alisema kuwa takriban watu 50 walijeruhiwa katika shambulio la Kharkiv, jiji la watu 1,300,000 lililo umbali wa chini ya maili 25 kutoka mpaka wa Urusi, pamoja na watu watano waliuawa. Takribani milipuko 10 ilitikisika Kharkiv, maafisa wa eneo hilo walisema, wakionya kwamba walitarajia idadi ya waliojeruhiwa kuongezeka wakati wafanyakazi wa dharura walikimbia katika jiji hilo kwenye maeneo mbalimbali yaliyokuwa na milipuko. Uharibifu huo ni pamoja na maduka, uwanja wa michezo, vituo vya ununuzi wa magari, mkuu wa utawala wa kijeshi wa Kharkiv alisema katika taarifa, akimaanisha kwamba mashambulizi hayo yalilenga miundombinu ya raia pekee. Jumba la michezo la jijini Kharkiv ambalo lina uwanja wa viti 4,000 lililengwa na mashambulizi manne, kamati ya kimataifa ya Olimpiki ya Ukraine ilisema katika taarifa. Hapo awali jeshi la Urusi lilidai kwa kiasi kikubwa kuzuia mashambulio makubwa zaidi ya ndege zisizo na rubani za Ukraine zilizoelekezwa katika eneo la Urusi tangu kuanza kwa vita kamili, na lilisema kuwa limeangusha ndege 158 zisizo na rubani katika mikoa 15. Maafisa wa Urusi waliripoti moto na mlipuko iliyosababishwa na mashambulizi ya ndege zisizo na rubani katika vituo kadhaa, pamoja na kiwanda cha kusafisha mafuta huko Moscow na moja ya vituo vikubwa zaidi vya uzalishaji wa nishati katika mkoa wa kati wa Urusi, Tver. Ndege nyingi zisizo na rubani zilielekezwa katika maeneo ya Kursk, Bryansk, Voronezh na Belgorod ambayo yanapakana na Ukraine kulingana na jeshi la Urusi. Naam, ripoti za maafisa wa Urusi hazikuweza kuthibitishwa kwa mara moja. Katika taarifa iliyotolewa leo Jumapili kabla ya shambulio la Kharkiv kuripotiwa, Rais Volodymyr Zelensky hakutoa maoni yake juu ya shambulizi maalum dhidi ya malengo ya Urusi, lakini alisema ni tu kwamba wa Ukraine wanapaswa kuwa na uwezo wa kujibu ugaidi wa Urusi kwa njia kamili ya kukomesha hilo. Jeshi la Ukraine limelenga mara kwa mara vituo vya mafuta na gesi vya Urusi katika kile ilisema ni juhudi za kudhoofisha uwezo wa Urusi kusambaza mafuta kwa vikosi vyake na kupunguza mapato ya nishati ambayo yanafadhili juhudi za vita za Kremlin. Ilikuwa ni vigumu kutathmini athari za mashambulizi ya usiku mmoja au kampeni ya jumla ya Ukraine kadri ya idadi ya mashambulizi ya Ukraine ilivyoongezeka. Moscow imezidisha ukomo wa taarifa inayotoa kuhusu sekta yake ya mafuta. Huduma ya takwimu ya jimbo la shirikisho la Urusi iliacha kabisa kuchapisha data juu ya uzalishaji kadhaa wa mafuta nchini wiki iliyopita. Wakati Kiev imekuwa ikishambulia vituo vya mafuta kwa miezi kadhaa, kampeni bado haijaonyesha athari kwenye mapigano ndani ya Ukraine, ambapo vikosi vya Urusi vimepata mafanikio katika majira ya joto katika eneo la mashariki la Donbas. Kusonga mbele kwa Urusi kuelekea Pokrovsk, kitovu muhimu cha vifaa, kinatishia kudhoofisha uwezo wa Ukraine wa kusambaza vikosi vyake katika mstari wa mbele. Na hata Ukraine inapozidisha mashambulizi yake ndani ya Urusi, bado yamefifia ukilinganisha na uharibifu uliofanywa na mashambulizi ya Urusi katika miji ya Ukraine tangu kuanza kwa vita Februari 2022. Moscow imeelekeza karibu makombora 10,000, ndege zisizo na rubani 14,000 za masafa marefu, mabomu 33,000 yaliyoelekezwa kwenye shabaha kote Ukraine kulingana na jeshi la Ukraine. Katika wiki iliyopita pekee, Bwana Zelensky alisema Urusi ilitumia zaidi ya makombora 160 ya aina mbalimbali, mabomu 780 ya angani yakiongozwa na ndege zisizo na rubani 400 kulenga shabaha kote Ukraine. Kwa kuzingatia faida ambayo Urusi inashikilia katika suala la idadi ya askari na vikosi vya moto, Kiev imekuwa ikitumia mikakati ya anuwai ya ulinganifu. Hizi ni pamoja na mashambulizi katika eneo la Kursk la magharibi mwa Urusi, kunyakua mamia ya maili za mraba za eneo katika muda wa wiki, katika jitihada za kulazimisha Moscow kuvuta rasilimali kutoka mbele ya Ukraine ili kulinda ardhi yake. Kufikia sasa, Kremlin inaonekana imedhamiria kutopeleka tena sehemu za wanajeshi Wanaohusika katika operation za kukera nchini Ukraine. Kwa dondoo hizi na nyingine nyingi, endelea kutazama Mwananchi Digital. Mimi ni Johnson James.